Mambo vipi mwanamichezo, karibu ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako ya West Media tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya kwa Young Africans. Bana, kile unasikia kinaitwa ubaya ubwela ndio hiki ambacho kinachokwenda kutokea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo inaelezwa sasa wamekwenda kuguswa kubaya. Unaambiwa klabu ya Simba imepanga kabisa kuhakikisha kwamba Young Africans wanaibomoa vilivyo na kuweza kuhakikisha wanachukua nyota ambao wanawahitaji ndani ya kikosi hicho mara baada ya kuweza kutoka katika kombe ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Young Africans wajipange kwa nyota wao kuondoka ndani ya kikosi chao. Kwa nini na wanaelekea wapi? Kama ni wekundu wa Msimbazi Simba, ni kina nani hao ambao wameondoka ndani ya kikosi chao? Taarifa kamili nimekusogezea hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya West Media, jua kwamba taarifa ni nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, hapa ni West Media. E bana, unafahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi kinajiandaa katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na kikosi hicho unaambiwa akijaacha kuweza kufanya zile sajili zake za kuendelea kukiimarisha kikosi chake, kwa sababu wana mpango wa kurudi katika ile fomu ambayo walikuwa nayo baada ya kuweza kupoteza katika miaka mitatu ambayo Young Africans alikuwa yuko bora kweli kweli, akiweza kuchukua mara tatu mfululizo mataji ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa unaambiwa ndani ya kikosi cha Young Africans wekundu wa Msimbazi Simba wameona kuna kitu ambacho kinachoweza kuwafaa, kama vile Young Africans ambapo waliona kina kitu kinachoweza kuwafaa kwenye kikosi cha Simba, wakaweza kumchukua nyota wa mchezo ambaye alikuwa ni Clatous Chota Chama ndani ya kikosi chao, na watu walizungumza maneno mengi kweli kweli. Kama unakumbuka wakati wa usajili kila mmoja alikuwa akitamba nimekuchukulia, mwingine anasema ya kwamba huyo ni mzee, maneno yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa kikosi cha Simba na chenyewe sasa kinafanya ubaya ubwela, na unaambiwa wanahakikisha kwamba wanapiga pale pale kwenye mshono. Si mwingine bali ni nyota kutoka Kongo, si mwingine bali ni Mbappe wa Vikindu, wenyewe wanapenda kumuita hivyo, au maarufu kama Maxi Mpia Nzengeli, miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana ni nyota kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans, na hata wachezaji baadhi wameshaweza kuzungumzia kuhusiana na kile kinacho tokea kwa Max Nzengeli, wakionekana kuvutiwa naye kwa uchezaji. Hata wachezaji wa klabu ya Simba kama Chasambi hapa katikati iliweza kuibuka moja kati ya kile kilichoweza kuitwa ya kwamba pengine kijana alikosa nidhamu baada ya kusema ya kwamba katika kikosi cha timu yao ambao ni Simba hakuna mchezaji ambaye anavutiwa naye, akamtaja Max Nzengeli. Sasa unaambiwa klabu ya Simba inamletea hapo hapo Max Nzengeli ambaye anatajwa kutua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambayo nimekusogezea hapa ambayo inatoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club juu ya kile ambacho kinachoelezwa kwa sasa. Pengine wanayanga wanapaswa waweze kushika moyo kweli kweli kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kutokana na taarifa ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameitoa kuhusiana na Max Nzengeli kuhakikisha kwamba wanampata ndani ya kikosi chao. Max Nzengeli ambaye ametoka majeraha katika safari yake hii ya hivi karibuni ambapo alikuwa akiweza kupata majeraha ya goti, sasa amerejea uwanjani, lakini inaelezwa klabu ya Simba Sport Club yenye makao yake mitaa ya Kariakoo Msimbazi imetumia ama imetuma ofa kubwa kwa klabu ya Maniema Union ambayo ameichezea Max Nzengeli Ya kutua Young Africans. Klabu ya Simba imepanga kumnunua moja kwa moja Max Nzengeli ifikapo dirisha kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa klabu ya Yanga haijamaliza fedha zote kwa kuwa ilimchukua Max Nzengeli kwa mkopo tu. Unaona bana, sasa hapa ndio yanapoibuka mambo ambayo wengine walikuwa wayafahamu kama Max Nzengeli anacheza pale Young Africans kwa mkopo. Unaona bana, watu wanajua bana Max Nzengeli anakipiga pale ni mchezaji ambaye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao ni mali ya Young Africans, kumbe ni mchezaji wa mkopo. Kwa hiyo mambo yanaibuka yanakuwa ni mengi kweli kweli, tusubiri kuweza kuona ni yapi hayo yatakayojili katika mchakato huo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa.